Shirika la Umeme Zanzibar limesema linatarajia kushusha gharama za uungaji wa huduma ya umeme hadi kufikia shilingi 50,000 badala ya 200,000 iliyopo sasa. Kauli hiyo imetolewa na meneja mkuu wa shirika hilo Mshenga Haidar Mshenga katika mkutano wake na waandishi wa habari wakati akieleza mwelekeo wa shirika kwa mwaka wa fedha 2022/2023 huko makao makuu ya shirika hilo Gulioni, Zanzibar.
Hivi sasa tunakamilisha mradi wa kujenga uwezo wa matengenezo ya miundombinu ya umeme Zanzibar CBMP, mradi ambao tunakamilisha kwa kazi za mwisho kwa kufanya maboresho ya miundombinu yetu katika kubadilisha miti chakavu maeneo ya mjini Unguja, kurekebisha maeneo yenye umeme mdogo na kuzijenga upya line za umeme mkubwa kwa njia za Bambi, Dole, Maruhubi, ambapo kila wiki tunatoa matangazo ya kuzima umeme kwa sababu ya maboresho hayo. Hali kadhalika tunatekeleza mradi mwingine mkubwa wa miaka 6 ambao utasababisha hali ya maendeleo ya umeme Zanzibar, mradi wa kuimarisha sekta ya nishati na upatikanaji wa huduma ya umeme ZESTA. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepata mkopo wa dola milioni 142 kutoka Benki ya Dunia katika kuimarisha sekta ya nishati Zanzibar. Mradi huu utajikita katika ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa jua Makunduchi, ujenzi wa vituo vya kupozea umeme Makunduchi, Welezo pamoja na Matemo, ujenzi wa njia kuu za kusafirisha umeme wa mkondo wa 132, ujenzi wa kituo cha SCADA, maboresho ya mfumo wa umeme mjini Unguja na kuziunganishia umeme nyumba zipatazo 80,000 kwa wananchi wa Unguja na Pemba. Na mradi huu utapokuwa unatekelezwa, gharama za umeme zitashuka kutoka 200,000 hadi kufika 50,000. Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miaka 6, ambapo kwa sasa umo katika hatua ya kufanya tathmini kwa wale ambao watakaoathirika na mradi huo. Kwa hiyo hii ikija ikishuka ndo basi. Kwa mfano 200,000 sasa hivi hatutarajii tena kwenda 400,000. Kwa hiyo tukija tukishusha hii 50 tunatarajia iwe sustain katika kiwango hicho hicho, na ikiwezekana ishuke zaidi.
Ameongeza kuwa shirika linakusudia kutumia kiasi ya shilingi bilioni 174.52 mwaka huu 2022/2023 katika kutekeleza majukumu yake, ambalo ni ongezeko la asilimia 2.9 ukilinganisha na mwaka jana.
Shirika linakusudia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 174.52 katika kutekeleza majukumu yake, ambayo ni ongezeko la asilimia 2.9 kutoka mwaka uliopita. Katika matumizi hayo ya shirika linakusudia kutumia fedha hizo kama ifuatavyo: Asilimia 47.53 ununuzi wa umeme kutoka TANESCO, asilimia 23.52 kazi za maendeleo, usambazaji wa umeme na ujenzi wa miundombinu, asilimia 18.33 kazi za kawaida, uendeshaji wa shirika, na asilimia 10.59 matumizi mengineyo, uuzaji wa umeme, zabuni na madeni.
Akizungumzia baadhi ya mafanikio kwa mwaka wa fedha 2021/2022 na kujibu baadhi ya maswali ya waandishi wa habari ni pamoja na kufikisha umeme katika visiwa vidogo vidogo vyote ikiwemo Kokota na Njau kaskazini Pemba, pamoja na kupunguza tatizo la kukatika mara kwa mara kwa umeme, kuongeza ukusanyaji wa mapato na ongezeko la gawio la serikali la shilingi bilioni 2.09 ukilinganisha na shilingi bilioni 1.38 kwa mwaka wa fedha 2020/2021.
Tumekamilisha kuvipelekea umeme visiwa vidogo vidogo vyenye makazi ya watu kwa mwaka huu. Tumekamilisha Kokota na Njau na Kaskazini Pemba. Tumeweza kuongeza hali ya ukusanyaji ambapo hata hali ya kuchangia gawio serikalini imezidi kuongezeka, kwani tumepeleka gawio la shilingi bilioni 2.09 kulinganisha na mwaka juzi 2020/21 shilingi bilioni 1.38. Tumeweza kudhibiti matatizo ya ukatikaji umeme mara kwa mara, ingawaji bado tunaendelea na maboresho.
Kufuatia taarifa hiyo, tumezungumza na baadhi ya wananchi na haya ndiyo maoni yao.
Huduma zao sasa hivi ni mzuri kidogo, unafika unalipa bila matatizo na wanakuhudumia vizuri tu.
Kwenye katika umeme katika eneo lako huko hali
Huko umepungua kabisa, isipokuwa Ukimalizikiwa na pesa ndio umeondoka, lakini kama pesa zipo kamili mpaka zinamalizika. Kwa umeme majumbani hakuna kukatika katika.
Alhamdulillah, prosesi zao ni fupi, alafu wanapokea vizuri. Mapokezi ni mazuri, unahudumiwa vizuri, hamna tatizo wala hamna usumbufu. Zamani ilikuwepo kukatika katika, lakini sasa hivi hamna umeme wa kukatika wala umeme wa mgao. Yaani ikikatika umeme ujue labda imetokea emergency, kama nguzo labda imeanguka au kuna upepo mkali, wameamua wenyewe kupunguza kuzima kwa ajili ya kutoa zile athari za umeme kutokea kwenye majumba. Nafurahia huduma hii, alhamdulillah, nafurahia. Kwa hiyo sasa hivi nishasajili hapa, nishalipia, naenda kukaa nyumbani, baada ya siku kadhaa wanakuja kunifungia mita yangu.
Kuja kufungua faili ili kupata huduma ya umeme. Au taratibu enda vizuri, sababu sasa hivi hakuna foleni. Ukifika mara moja tunachukua fomu unaondoka.
Lakini katika maeneo ambayo kidogo yalikuwa na changamoto, maeneo ya Kianga Kianga katika umeme ovyo ovyo, sasa hivi hali iko vipi?
Sasa hivi hakuna, umeme uko vizuri sana. Huduma za shirika za umeme ziko vizuri, tunashukuru sana wananchi.
Naye afisa uhusiano ZECO Haji Juma Chapa ameeleza changamoto zinazowakabili ikiwemo kuongezeka kwa wateja baada ya kushuka kwa gharama za umeme kutoka shilingi 400,000 hadi 200,000, ambapo kwa sasa wanapokea zaidi ya wateja 400 kwa mwezi kutoka wateja 50 kwa mwezi wanaohitaji nguzo.